Kwa hiyo umemtuma Amina akamfanyie fujo. Na sio Amina tu, na wewe ulikuwepo kwenye huo ugomvi.
Mimi sitaki kukupoteza kabisa katika maisha yangu. Nakupenda sana. Hivyo niko tayari kukuoana.
Kwa hiyo leo ndio umeona thamani yangu, si ndio?
Yaani ilikuwa mkavu nakwambia, wala tajanishtukia wasiwasi wako tu. Si nilikwambia mimi lazima mfikishie taarifa kaka yake, na mimi nilikuwa nimeshajiandaa na majibu ya kumpa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kakaangu.
Umetoka lini Morogoro?
Hujasikia swali? Nimekuuliza umetoka lini Moro.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiliki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole moyo, pole moyo.
Kwani naongea na nani hapa?
Nimemfanyia kitu gani? Yani sielewi, au nina uwezo wa kumfanyia kitu gani mimi?
Nauliza kwa mara ya mwisho. Umemfanya nini Maya?
Sikuelewi. Hebu nyooka, nimemfanya nini Maya kivipi? Huyo Maya mimi sijaonana naye na muda gani? Mara ya mwisho nimekutana naye ile siku aliyokuja hapa na kunitolea maneno machafu mbele yako ukakaa kimya. Tangu hapo mimi sijaiona sura yake.
Kwa hiyo umemtuma Amina akamfanyie fujo. Na sio Amina tu, na wewe ulikuwepo kwenye huo ugomvi.
Kweli ndugu zako wamenichoka Nyuki. Tumefikia huko. Ah, ndugu wa mume ni lawama jamani. Hapana kweli. Ndugu wa mume? Ah. Jamani, hapana, kwa yaone.
Kwa hiyo unataka kusema Maya anakusingizia? Hmm?
Sasa mume wangu, hivi mimi unavyonijua, nina ujasiri gani wa kutoka hapa niende? Kwanza mimi na ugomvi wapi na wapi? Na huyo Amina ana wiki sasa hivi hayupo da, yuko Morogoro. Saa ngapi tumemfuata au mizimu yetu ndio ilienda? Hapana ndugu zako mume wangu, hapana. Mimi kwa kweli nitashindwa kuwavumilia.
Nikija kugundua kuna kitu chochote unanidanganya juu ya hili, nitakuvunja miguu.
Kwa hiyo mume wangu, unamwamini sana dada yako kuliko mimi mke wako ninayelala na wewe kitanda kimoja na kuamka na wewe pamoja.
Sasa unataka nimwamini nani? Nikuamini wewe mgumba? Eh? Uaminifu hakuna tena, ili nikuamini wewe beba mimba. Na kama umeenda kufanya fujo wewe na rafiki yako, mtakoma. Ingia ndani.
Umeenda kufanya fujo hujaenda?
Nyuki, mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Hivi kwani ndugu zako mimi nimewakosea nini? Kwa nini wananiandama hivi? Hebu niacheni basi nipumue hata kidogo.
Una uhakika?
Ndio.
Simtumbulie macho.
Yaani uzi la bibi yangu. We, nilikuwa na pressure kama nini, lakini hajagundua chochote. Amna wala, ila nimemdanganya. Mimi nilienda tu kwa dada yangu, wewe umesafiri. Maya amemwambia taarifa shoga yangu, na nilijua tu lazima amwambie. Si unakumbuka nilikwambia lazima atamwambia kaka yake. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajiandaa na majibu. Yaani ilikuwa mkavu nakwambia, wala tajanishtukia wasiwasi wako tu. Si nilikwambia mimi lazima mfikishie taarifa kaka yake, na mimi nilikuwa nimeshajiandaa na majibu ya kumpa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kakaangu.
Kaka yako ndo toke ndani uje kuzungumzia nje? Kuna kitu gani unakificha? Na kama ni kaka yako, kwa nini umekata simu?
Ni wasiwasi wako tu. Mimi nilikuwa nishamaliza maongezi na yeye. Au kama uamini naweza nikampigia hapo ukamsikia. Ni mambo ya kifamilia tu. Unajua kuna baadhi ya vitu siwezi kuongea mbele yako. Ni personal, mambo ya kifamilia nyumbani.
Una uhakika?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa kuna vitu tunafichana kwenye familia yako. Kuna vitu napaswa kujua na kuna vitu sipaswi kujua.
Amna. Wewe umenielewa vibaya tu. Ila kuna matatizo kidogo nilikuwa najaribu kuweka sawa. Au nimpigie?
Maumivu haya yamekuwa rafiki wa moyo. Tulijenga ndoto tukalima shamba la upendo. Lakini mvua haikunyesha kwenye udongo. Na sasa machozi yanakunywa baridi ya usiku. Tugawane maumivu tuliyobeba kimya kimya. Ni nani alisema upendo hauhitaji bahati? Wewe ulitafuta njia ya mkato na ndoto.
Nitangulize samahani kwa kusumbua.
Najua wakati huu ulikuwa unahitaji kupumzika au kufanya mambo yako mengine, lakini umenipa wasaa wa kuzungumza na wewe Ana.
Ingekuwa vizuri zaidi kama ungeenda kwenye point.
Unajua yaliyopita si ndwele. Nafikiri tungeganga yajayo. Siku zote muungwana akivuliwa nguo basi huchutama. Mimi ni mkosefu sana kwako, lakini kuna muda makosa husababishwa na mtu pia kukosea. Hivyo Ana, leo nimekuja hapa kuzungumza na wewe jambo jema. Nafikiri utafurahi sana. Nimekuja kutimiza ile ahadi yako ambayo na sio ahadi yako, ni ahadi yetu ambayo tulikuwa tunakaa pamoja tunazungumza tukiwa wote wawili tunatabasamu. Hivyo nimekaa kwa sababu mimi sitaki kukupoteza kabisa katika maisha yangu. Nakupenda sana. Hivyo niko tayari kukuoa Ana.
Kwa hiyo leo ndo umeona thamani yangu, si ndio? Kwamba nafaa kuwa mkeo. Labda nikuulize swali. Ni nini ambacho kimeongezeka kwangu? Ambacho sikuwa nacho mwanzo. Ni nini?
Ana, wewe ni mwanamke wa thamani sana katika maisha yangu.
Kwa nini umekuja kujitenga nje peke yako wakati huu muda tulitakiwa tuwe pamoja tumepumzika?
Kuna mambo mengi nafikiria.
Unajua Nyuki, umebadilika sana. Unajua kuna muda najiuliza, hivi huyu Nyuki naishi naye sasa ndio Nyuki yule ambaye alikuwa akinipenda, kunijali, kuniheshimu na kunisikiliza pia kipindi cha uchumba? Unajua mimi nilitegemea baada ya mimi na wewe kuoana ndio itazidisha chachu ya mapenzi kati yetu, lakini sasa hivi naanza kuijutia hii ndoa. Natamani hata tungebaki kuwa wachumba tu mpaka leo. Huenda mapenzi yetu yangeendelea kuimarika na ningeendelea kupata furaha siku zote.
Wewe unaniona mimi nimebadilika, lakini mimi sijabadilika kabisa. Unajua, siku zote nimekuwa nikitamani kuitwa baba, nimekuwa nikitamani kumbeba mtoto aliyetokana na damu yangu, lakini imebaki kuwa ndoto tu. Kuna wakati
Hapa kwenye moyo wako unaishi, hakuna mwanamke wa aina yoyote yule naweza nikamthaminisha aliyebeba thamani ya mke zaidi yako Ana. Sisi ni wanadamu, tumeombewa makosa Ana.
Na kuteleza si kuanguka. Hebu jaribu hata kidogo tu ukabeba yale mazuri yangu kidogo tu angalau, eh? Kuliko kubeba huo kosa tu kidogo ukabeba ukanibebesha mzigo ambao unaniumiza. Naumia. Anaona kama mimi naumia.
Kwa hapo unazungumzia mazuri yako. Yaani unataka niongee kuhusu mazuri yako. Hivi vipi kuhusu maumivu ulionipa? Vipi kuhusu hayo? Umeyasahau? Mwenzako bado nayakumbuka. Nakumbuka jinsi gani ulivyoniumiza, ulivyoniacha na kwenda kwa wanawake zako. Naomba ukumbuke kitu kimoja Bairam. Mimi na tumeshamalizana. Kwa hiyo huna haki yoyote ya kuja kwangu muda unaotaka wewe, muda unaojisikia wewe. Naomba utoke kwangu, tumemalizana.
I love you.
Asante kama unanipenda, lakini mimi nimeshakusahau. Yaani katika moyo wangu nimeshakufuta. Ulivyoniacha ulihisi kama mpaka leo nitakukumbuka, eh? Kwamba nitakusubiri, Bairam utakuja, utakuja nitakusubiri. Nimeshakusahau. Yaani kwenye moyo wangu nimekufuta. Sawa? Mimi na wewe tumeshamalizana. Naomba hilo uliweke akilini kabisa. Tumeshamalizana. Toka kwangu.
Ana, please, please. Naomba unisamehe. Nishaomba samahani sana Ana. Mimi ni yule yule tu Bairam wako. Yule yule tu. Eh? I'm not perfect mimi kama mwanadamu, wala sijakamilika. Eh? Hata hivyo ni wewe ndio ulisababisha niwe hivyo Ana. Eh? Mimi ni mwanaume lijali Ana. Yaani kuteleza tu mara moja Ana ndio umefikia hukumu kama hiyo. Eh? Ana.
Toka kwangu.
Najutia. Najutia kuingia kwenye hii ndoa kabisa. Unajua, furaha ya familia, furaha ya wanandoa. Kwa nini wanaoana? Kwa nini wanaingia kwenye ndoa? Ni kwa sababu wanataka kuanzisha familia. Lakini mimi na wewe, hiyo familia hakuna. Unafikiri nitaweza kuwa yule unayemtamani? Kama unataka niwe yule unayemfikiria, beba mimba yangu.
Sasa Nyuki, hiyo mimba itaingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ikiwa muda wote wewe akili yako imejaa ugomvi, majibizano, yani sasa hivi muda wote umekaa kisharishari tu. Hatukutani tena kama wanandoa kama ilivyokuwa zamani. Hiyo mimba itaingiaje? Unavipa vipaumbele vitu vingine vya kijinga ambao huo muda huenda tungehangaika kumtafuta mtoto, tungeenda hospitalini, tungejua tatizo ni kitu gani. Huenda sasa hivi hili tatizo lingekuwa limeshaisha.
Aha. Nimechoka. Nimechoka kuendelea kushiriki tendo la ndoa ambayo halina manufaa. Kuna faida gani sasa ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye haleti matunda? Najichosha tu. Kwa hiyo unahisi tukikutana tena kama zamani inaweza kubadili matokeo? Tafuta kwanza tatizo liko wapi, halafu tuje tuanze kuwa kama zamani. Lakini kwa nini nikaendelee kujichosha, nitoke majasho yasiyokuwa na maana kwa kitu ambacho hakina manufaa? Lissa, wewe unapaswa tu kuniambia mimi ukweli. Kama kipindi cha nyuma umewahi kubeba mimba na kuzitoa, sasa hiyo laana inakutafuna. Ni bora uwe muwazi, tutafute namna nzuri ya kutubu kwa
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia.
Haufichi kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia kama ndege.
Habari yako Shem? Shem, nakusalimia wewe. Okay, Lissa nimekuta.
Umetoka lini Morogoro? Hujasikia swali? Nimekuuliza umetoka lini Moro.
Are, are, are. Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku tayari pia, mana haufichi kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nshasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole